Amina, wewe bado unasoma vitabu hivi? Hata ukajitahidi namna gani, huwezi fika popote. Wenzako wanatumia akili, wewe bado unatumia maombi.
Huyu atakuwa tu mama nitilie.
Mwalimu, najua tumepokea malalamishi kuwa unapokea pesa kutoka kwa wazazi.
Naam, Mwalimu, hizo ni fitina tu, hauna uhakika.
Ehe. Uhakika ninao, na pia nimesikia mazungumzo yako na matamshi yako kwa wanafunzi si ya kiungwana.
Ah,
Na kutokana na hayo nimeamua kukusimamisha kazi.
Hapana mwalimu, nadhani haya tunaweza tukayazungumza.
Hakuna wakati wa kuzungumza, nina mambo mengi ya kufanya. Pokea barua yako ya kusimamishwa kazi.
Mbona ghafla hivi?
Pokea barua yako na utoke ofisini mwangu.
Karibu, tafadhali kaa huku, meneja atakuona sasa hivi.
Amina!
Karibu sana mwalimu. Nilisoma barua yako ya kazi.
Samahani kwa yote yaliyotokea. Niko tayari kufanya kazi yoyote.
Siku zote nilitamani nafasi ya kuthibitisha kuwa naweza. Na sasa nitakupa nafasi. Lakini hapa heshima ni sheria ya kwanza.